Aya, asanteni sana Wakenya wenzangu. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, macho ya mtukufu gavana wa Kisii Simba Arati. Langu leo nataka kuambia Kenya Kwanza ya kwamba Kenya Kwanza kwisha. Ukiona ya kwamba chama cha OD ya UDA anasema ya kwamba walidanganywa na Ruto, jua kwamba serikali hii inaenda nyumbani. Mheshimiwa Johnson Sakaja Johnson Muthama amekubali ya kwamba serikali hii ni serikali ambao walialaghai wa Kenya, yale ambao walikubaliana wakati wa uchaguzi, wakati wa kampeni haitekelezwi. Inatekelezwa miradi ya mtu personal, inatekelezwa matakwa ya mtu kando. So imewadia wakati nataka kuambia Johnson Muthama ya kwamba kama nyinyi ndio mliebuni hii serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo anatuwalaghai sisi kama wapiga kura, tunataka kutuma tena mara ya pili ya kwamba Mheshimiwa Johnson Muthama hivi, enda ukaongeleshe Mheshimiwa Rigathi Gachagua, uambie Mheshimiwa Riggy G ya kwamba muungane pamoja, aungane na jamii ya Kamba, aungane na jamii ya Luo, wale ambao watakubali kumsikiza, na aungane na jamii ya Maasai, ili sisi wote tutengeneze taifa, tuende mbele, kwa sababu taifa letu mahali imefika ni taifa mahali kuna uongo na kupora mali yetu. Nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwamba tuko tayari kusimama nyuma yako, tuko tayari kuleta umoja na ukweli, na kila mtu apewe haki yake kama Mkenya. Ya kwamba Mheshimiwa Rais alituambia vitu ambavyo sasa hivi ni tofauti. Alituambia kwamba hataongeza ushuru. Leo hii ushuru inatukula kila kona. Leo hii ameweka ushuru kwa ng'ombe, ameweka ushuru kwa biashara, ameweka ushuru kwa magari, ameweka ushuru kwa kampuni, ameweka ushuru kwa kila kitu. Leo hii kama unafanyia shilingi 50,000, tarajia kwamba utakuwa unalipwa 35,000. Inamaanisha 15,000 anachukua. Ukiuliza hizi pesa zote unanitoza, inafanya kazi gani? Haipo majibu ambayo unaweza kujibu kama Mkenya. So tunamwambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mahali imefika sisi kama vijana tunaona ya kwamba wewe ndio tuko na imani kwako ya kwamba unaweza kubadilisha taifa letu. Ya kwamba zidi kusema kweli, zidi kusimama na wananchi, zidi kututetea sisi kama Walalawi, kwa sababu serikali ulioabuni na William Ruto ni serikali ambayo imekuwa sasa imegeuka, inatukula kama sisi wapiga kura. Imefika wakati ya kwamba tumwambie Mheshimiwa Rais ya kwamba enough is enough. Ile ajenda yake ambayo alituhusia wakati ya campaign si ajenda ambayo anatufanyia leo wakati kama rais. Ajenda ambayo tuliambia campaign ni ajenda ya kupunguza mzigo ya mwananchi, ajenda ya kutekeleza matakwa ya mwananchi, ajenda ya kurekebisha maisha ya mwananchi, ajenda ya kufanya mwananchi akienda kwenye hospitalini anapata afya bora bila kugharamika. Leo hii tumetoshwa ushuru kwingi, mambo ya financial bill iliyopita 2023 2024, hatujaona manufaa katika hiyo financial bill. Walipandisha ushuru hadi asilimia 16. Hatujaona faida ya hiyo ushuru ambayo tumepandishiwa. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ya kwamba simama kidete, simama useme ukweli ya kwamba kama kuna mtu ako na share kubwa, shareholder katika kwenye chama cha UDA ni wewe na Muthama. Nyinyi ndio mlipigania hii chama, nyinyi ndio mlimweka mali yenu hapa. Kama sio nyinyi, chama hii haingekuwa. So ninakutuma kwa Mheshimiwa Johnson Sakaja, Johnson Muthama ya kwamba tafadhali msimame pamoja. Muthama ndio viongozi ambao wanasimama kusema kweli. Kama wao ndio walibuni serikali na leo hii wanapinga serikali yao, inamaanisha kuna kitu ambayo inaenda vibaya. So ninaambia Muthama, mshikane na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Deputy President, tusongeshe taifa letu mbele ili tufanye yale matakwa ya mwananchi. Kama kuna mwanaume ambaye anasema ukweli na kama kuna kiongozi anayesema ukweli hapa Kenya ni Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua. Tunakuambia Mheshimiwa Riggy G, simama kidete, dai haki ya Wakenya, si haki wengine. Waje usijali wale ambao watasema ukabila. Ukabila hii tumezoea. Kama ni ukabila, wao ndio wenye kabila kubwa. Mambo ya ukabila hiyo tumezoea wakitajataja kila mara. Wakati mtu anadai haki yake, huyo mtu anakuwa branded ya kwamba huyu ni mkabila. Wacha hiyo mambo ya ukabila, watasema, lakini usiku watachoka. Lazima tuambie Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wewe ndio deputy president, wewe ndio ulichagua, ulipigiwa kura na watu wa Milima Kenya, ulipigiwa kura na sisi kama kutoka maeneo mengine. Tunasema ya kwamba simama nasi, simama kidete, simama imara, simama dhabiti, ili usikie malalamishi ya wananchi, ili usikie kilio wananchi, ili usikie matakwa ya wananchi. Wafanyabiashara leo hii ukienda CBD, ukienda pale Koinange, ukikuja hapa Mama Ngina, biashara zetu zote zimekufa. Kwa sababu gani? Ushuru ambayo imewekwa. So tunakuambia jinsi umekuja kuwakomboa Wakenya na wafanyabiashara, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, simama kidete ili biashara yetu isiharibike, ili biashara ya Mkenya isiharibike. Mtu anatuambia kwamba sasa matatu iko katika kwenye commercial, iko katika kwenye sacco. Matatu hii inalipa pesa kwa sacco, sacco inalipa serikali. Tena matatu hii moja kama inabeba abiria 60, tena unalipa tena pesa ya abiria 60 kwa kila mwaka. Huoni huu mtu anatuiba?
Inamaanisha kwamba sisi ndio wenye biashara, sisi ndio wenye matatu na bado tunaibiwa na serikali. Lazima tusimame na Rigathi Gachagua. Tunakwambia Mheshimiwa Riggy G, simama kidete, tuko hapa kuleta kitu ambacho inajulikana kama revolution, mabadiliko ndani ya taifa letu. Mambo mtu akuje kupora mali yetu tumekataa. Enough is enough. Tunaambia Mheshimiwa Rais, wewe maliza tamu yako, hiyo tamu ya kwanza hiyo miaka 5, kanyaga ukiendanga nyumbani. Jinsi uliandika rekodi mpya ya kwamba uligombania rais safari moja, ukatangazwa rais. The same same unaenda kuandika tena historia kubwa ya kwamba wewe ndio umekuwa rais mara ya kwanza kuenda tamu moja na ukaenda ukiendanga. Kwa sababu hatutakaa nje tukitolerate nonsense na ujinga ya kuibia Wakenya. Ya kwamba tunaona ya kwamba tunaibiwa. Wewe unafanya katika kwenye sacco, unaweka pesa yako kwa sacco bali inatolewa. Mtu anakuja kukata. So unajiulizwa kama sacco inalipa permit, ile license, bado wewe ile pesa ambayo umeweka kwa sacco inakatwa. Mambo ya kutuma pesa inakatwa. Mambo ya kupokea inakata. Mambo ya content creator inakatwa. Hadi unashindwa kwani Ruto anataka nini? Pesa hizi yote Ruto anachukua anapeleka wapi? Na anafanya naye biashara gani? Lazima tumwambie Mheshimiwa Rigathi Gachagua, simama kidete. Kama kuna mtu anasema ukweli hii Kenya saa hii ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua peke yake. Wote ni wakora, wote wote waliobaki ni wakora. Ni only mtu mmoja ambaye anasema ukweli, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Simama kidete na tunadai haki yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Usitishwe na mtu. Hii Kenya ni ya kila mtu, usitishwe. Hii Kenya ni yetu, usitishwe na mtu. Simama kidete, simama dhabiti, simama ukidai haki yetu. Hakuna mtu atakuja kukushtua wewe kama Rigathi Gachagua. Hii Kenya ni shamba yetu, hii Kenya kila mtu akona yake. Kama inataka kuvunjwa, vunjeni serikali, uchukue share yako kama Gachagua. Tuone kama vile mahali Ruto ataenda. Hawana wabunge. Wabunge wenyewe wale wako wengi ni wabunge kutoka Central Kenya. Wewe ndio uliweka mali yako katika UDA. Sasa wanataka kukupanga na Sakaja. Kila mtu apewe haki yake hapa Kenya. Rigathi Gachagua ako na share kubwa ndani ya UDA. Muthama ako na share kubwa ndani ya UDA. Mambo ya Ruto akuja kutupanga na wale vibaraka kutoka akina Obado walifanyia UDA nini? Hao ndio watu sasa wanaleta kupanga Gachagua. Gachagua sio rika yenu. Gachagua sio rika ya Oscar Sudi. Lazima Mheshimiwa Gachagua apewe haki yake. Aheshimiwe. Mambo ya kukuja kupora Wakenya imefika, enough is enough. Tunaambia Mheshimiwa Riggy G, simama kidete. Tuko nyuma yako. Sisi kama vijana tuko nyuma ya Riggy G. Sisi kama vijana tuko nyuma ya Riggy G. Utataja ukabila. Hiyo kabila tutasimama naye. Tuko nyuma ya Mheshimiwa Riggy G. Jinsi unaona wale kibaraka ya Rais William Ruto. Akina Dona, akina Obama. Hapa Kenya lazima tulete kitu ambacho inajulikana kama umoja. Hiyo umoja ambayo mtu anataka kutuletea mambo ya ukabila na serikali anatupora. Ulize 16% ambao unalipa kama Mkenya inaenda wapi? NSSF imekufa. NHIF, sijui NHIF wote, wao wote ilitolewa. Ikaletwa sijui free what. Yote haifanyi kazi. Lazima kila Mkenya, kila jamii, kila kabila apewe haki yake ndani ya serikali. Si ati ukishasaidia mtu akashakuwa president, analeta jamii yake moja anaweka kwa serikali. Alafu nyinyi wanaweka kupigia hao makofi. Hii hatutafanya hii Kenya. Imefika wakati sisi kama vijana tuchukue nafasi yetu. Hii lazima tudai haki yetu jinsi inatakikana. Kila mtu apewe haki yake kulingana na share yake. Kila mtu apewe namba yake kulingana na ile faida ambayo ameleta. Huwezi vuna mahali hukupanda. Huwezi vuna mahali ambayo sio shamba yako. Kila mtu avune kwa shamba yake na ukule kwa urefu ya kamba yako. Honorable Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua lazima apewe heshima. Watu vijana wadogo wadogo kama kina Oscar Sudi, akina Farouk Kibet, akina Kimani Ichung'wah, akina Ndindi Nyoro, akina hao vijana wadogo wadogo wanafaa kuheshimu ya kwamba Rigathi sio rika yao. Rigathi is elected deputy president. Si ya mbunge. Rigathi sio minister. Rigathi ni mbunge. So tunaambia akina Farouk Kibet ya kwamba heshimu Rigathi Gachagua. Tunakuheshimu ofisi yenu ambayo wenye mko, lakini muheshimu ofisi ya Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ni kiongozi aliyepigiwa kura, lazima apewe haki yake kidete. Tunakwambia Riggy G, mtu asikuuzie uoga. Kama anakuuziwa tutavunja UDA. Tuone mahali hiyo UDA inaenda. Mtu asikuuzie uoga. UDA kuna share, akileta ujinga tunavunja, kila mtu aende na share yake. Mtu asikuuzie uoga ndani ya UDA. Sisi ndio tutauziwa uoga. Tuko na numbers hiyo ndani ya hiyo UDA. Mtu asikuuzie uoga. Uliweka pesa zako, ukaweka numbers. Sasa wanataka kuleta vijana wadogo wakuja kukutishia. Nyinyi akina Kimani Ichung'wah muende mtafute watu wa kutisha. Gachagua sio rika yenu. Mheshimu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, apewe heshima yake kama deputy president. Mambo ya kuja kutu blackmail kwa sababu unaabudu mtu fulani kutoka maeneo fulani hatutakubali. Fanya kazi yako kama mbunge. Wewe Kimani Ichung'wah, ukienda National Assembly, nyinyi ndio umeleta sheria mbovu mbovu. Mambo ya kugandamiza Wakenya, kuiba mali wa Kenya, kuiba shamba wa Kenya. Ila wewe kazi yenu ni kuona tu mali ya Kenya ni kuibiwa. Lazima tumwambie Mheshimiwa Riggy G, tuko nyuma yako sisi kama vijana. Tuko nyuma yako sisi kama Wakenya. Lazima tuambie Mheshimiwa Rais ya kwamba Yale ajenda yake alisema kwa campaign ndiye afanye. Ajenda njama ficha ambayo anataka kuja nayo saa hii, mambo ya kutoa kila mtu ushuru yenye haina faida, hiyo tumekataa. Hatutakubali kulipa ushuru ya magari, hatutakubali kulipa ushuru ya makuku, hatutakubali kulipa ushuru ya ng'ombe, hatutakubali kulipa ushuru ya miti. Hii hatutakubali. Kama anataka hizo ushuru atafute mahali ya kuenda. Hapa Kenya yetu tunaenda na ajenda jinsi katiba imetupea na nafasi ya kutawalwa. Si mtu anakaa fulani anakuja kutupora. Lazima tuheshimiwe. Lazima Mkenya pewe haki yake. Sasa biashara imeharibika Kenya kwa sababu gani? Mambo ya ushuru mingi. Wakenya wanaumia. Wewe ukiuza unauzia serikali. Uko na pesa huoni hata faida ya serikali. Lazima tuambie kwamba Rigathi Gachagua apewe heshima yake. Man Riggy G, mtu asikushtue. Tuko nyuma yako sisi kama Wakenya wote. Endelea kusema ukweli, simama kidete, tutazidi kukuambia ili upate ujasiri ya kusema ukweli, ya kusimama na Wakenya. Asanteni sana.